Mimi naitwa ndugu Faki Haji Silima maarufu Kijogoo, mkazi wa Kidoti Kitini. Sawa,
Kidoti Kitini.
Kidoti Kitini. Nasumbuliwa na matatizo ya presha, presha ngumu sana. Huu ni karibuni mwaka wa pili na nusu ama watatu, matatizo haya ninayo. Najitahidi kwenda Kivunge hivyo, nikirudi napata peremende moja mbili, nyingine kuja kununua, lakini ngoma bado ipo. 220, 180 ndo imeshuka. Umenifahamu? 220, 180 ndo imeshuka, lakini naendelea hivyo hivyo, lakini haijanisumbua, macho yanaona, kila kitu kinakwenda. Na hisi ligonjwa nimepata kwa Mwenyezi Mungu la kawaida tu ninalo mwenyewe, nashukuru, wala sina wasiwasi nalo sana, mahali limenikabili kwa siku nyingi. Limenikabili kwa siku nyingi ili gonjwa ninalo. Nikifika Kivunge nakwenda napima pale, naambiwa nenda dirishani katafute dawa, ingawa pana usumbufu kidogo Kivunge. Usumbufu wa Kivunge ni mmoja tu na uhisimie. Badala ya kufika pale Kivunge, wagonjwa wa swala hili wanawekwa kwenye bao asubuhi mpaka saa 5 ndo wanapata kipimo. Saa 5 wakisha kupata kipimo, unapimwa kila kitu fresh, unaambiwa kasubiri dawa dirishani. Hiyo ndo ngumu kwangu. Mgonjwa wa tatizo hili wasimweke vile na wasimlie, labda watanisikia huko, wasimweke vile. Ukisha kupimwa ndani ya chumba, dawa zako naomba mimi upate kule kule ili uende zako. Mgonjwa wa presha dakika 5 mkojo, dakika 5 njaa, kweli utamwika mpaka saa 8? Tunasumbuka. Hilo walione. Sawa eh? Hapo tunasumbuka, hilo walione.
Alafu ukionyesha changamoto hiyo, je, kuna madaktari wa kutosha kuweza kukuhudumieni pale Kivunge?
Kivunge daktari wapo wa kuweza kukupima, ingawaje dawa hapa za kutosha, lakini madaktari wapo. Mimi dawa pale napata moja, tatu nakuja kununua nyumbani.
Uwezo huo wa kununua hizo dawa ukoje?
Sina uwezo, sina, napata kukopa kopa hivyo hivyo, lakini kwa kiasi nikipata shilingi 3000 bora kwenda kununua peremende 5 nani peremende za kula siku 5 pea moja. Napata siku nyingine 3000 unakwenda kununua peremende za kula siku 5 pea moja, mpaka zitimilie zile zinazohitajiwa. Kwa kweli uwezo sina, lakini nakwenda hivyo kitabu tabu. Maana hivi sasa nishakwenda kununua.
Na pale nimekusikia unasema wakati mwingine mashine hazisomi, vipi inakuwa?
Wapi?
Nisikia pale unasema wakati mwingine mashine hazisomi za pressure, sijui vipi
Mashine haisomi ya pressure kule kwenye kipimo. Si unapima kule kitu kwenye mkono, namba pia haziji. Sasa sijui nakuwaje
kwenye hiyo mashine. Kwako wewe tu au kwa watu wote inakuwa haziji namba?
kwenye hiyo mashine ya kupima.
Kwako wewe tu au kwa watu wote?
Baada ya siku kwangu mie yule pia ananipima Mwalimu Hamisi. Nakwenda kwake yule. Kizidiwa, Mwalimu Hamisi, leo niko hivi, niko hivi, hebu niangalie niko stage gani? Tunatizama, kwa 180, kwa ngapi? Kwa ngapi? Nenda Kivunge, nenda Kivunge. Napimwa siku nyingine napata kulazwa siku mbili tatu. Lakini kwa kweli usumbufu ndio huo wa pressure nao mkubwa sana.
Na watu wanasema pressure inasababishwa na vyakula hivi na nini. Niambie kwa miko yoyote, na kama miko umewekwa miko gani na tabu gani unapata kupata hivyo vyakula?
Mimi miko ninayo mingi. Nilikuwa nao wadudu wale pale wengi sana wale kipindi cha nyuma hicho. Nimekatishwa pia kula wale nyama za ng'ombe, nini kila kitu nisitumie. Mambo mengi. Sasa mimi chakula changu nakula kutwa mara mbili, asubuhi na saa 10 basi. Kitu kibaya sana chakula kisicho chumvi, hata upate samaki gani huwezi kumjua kama samaki, utakuwa unakula machama tu. Lakini sasa nitafanya nini? Na ile daraja nimepewa ni Mwenyezi Mungu, hakuna tatizo.
Hakuna.
Ndio nakula vyakula viwili tu, asubuhi kidogo na jioni mchele kidogo basi, sina chingine, na vimboga mboga asubuhi kidogo basi. Hakuna ugumu hata hivyo. Niko shamba.
Bila shaka.
Wote waliopata ile tatizo naomba wavumilie kwa Mwenyezi Mungu kwamba shukurani ndio tumepata ile tatizo. Wasiwe na mawazo ya kwamba nimepewa na fulani, nimepewa na fulani. Wasiwe na mawazo hayo. Ile tatizo katupa Mungu, Mwenyezi Mungu jalie ataliondoa. Hapana tatizo.
Na wale ambao hawajapata unawashauri nini wafanye?
Waliokuwa hawajapata waendelee na mazoezi mazuri tu wanaoweza, maana mimi siwezi. Hata kuruka ruka gungu linaniuma mwaka wa nyingi sana huo. Nipo nipo tu, lakini naona niko fresh.
Kutembea pia ni muhimu.
Kuniambia mtu ana pressure, mie ukimwambia nina pressure hakubali mtu, hana kubali. Wewe unakubali kwa mimi nina pressure?
Mpaka upime.
Huyo mwalimu wangu ananipima saa 24. Waliokuwa hawajapata pressure na wapa nasaha waache vyakula vya mafuta mafuta, waache kutumia na kwa kiasi wende kliniki wakapate mwongozo zaidi. Ehe. Mimi kule nipo tu saa 24. Nikizidiwa na kwenda, nikizidiwa na kwenda.
Na kwa serikali una ushauri gani juu ya upatikanaji wa hizo dawa ambazo unanunua?
Kwa serikali, kwa kweli serikali bado ni ngumu, lakini washauri watufanyie sisi wagonjwa wa sukari na pressure, kutuweka mbele, kutusaidia, kutupatia dawa zetu kwa muhimu.
Kwa sababu umaskini umetuzonga.
Umaskini umetuzonga. Mimi nafika siku 3 sijala dawa sababu sijapata 3000. Nikipata 3000 ndo nakwenda mbio dukani nakwenda kununua. Umaskini umetuzonga. Hilo tatizo nalo sugu hilo la pesa. Sina kazi, nina familia inategemea. Isitoshe familia inategemea chakula changu mie chote nakula nikipata pesa kwenye vidonge tu.
Na una familia watoto wangapi labda?
Wengi tu takriban 11.
Watoto wako mwenyewe. Na wote bado uko nao?
Wengine hawapo, wengine wapo, lakini kama 7 mpaka 8 wapo.
Mimi nakushukuru.
Hamna tatizo. Na mimi nakushukuru.
Haya, inshallah Mungu ataleta rehema na kwa maneno yako hayo.
Shukrani.